Kuna kitu moja leo imenishangaza sana hapa Nairobi, au imenishangaza na Afrika. Yaani hakuna mkutano yote Afrika. Afrika huwezi fanya Afrika wenyewe kama wazungu hayuko, kama China hayuko, kama India hayuko. Yaani hakuna pale tunaweza ona tu hii ni Afrika peke yao. Cheki, hii ilikuwa ni climate summit ya Afrika. Hii walikuwa wanaongea mambo ya weather, au wanaongea mambo ya kupanda miti au nini, climate change ya Afrika ambayo inafanyika kwa Africa continent, ambayo ilikuwa inafanyika Kenya, Nairobi. Wale wamejaa hapa naona ni wazungu tu. US wamejaa hapa, China wako hapa, Spain wako hapa, India wako. Yaani maforeigner ndio wamejaa kwa hii summit. Hata mapresident wa Afrika wako, wale wako hapo wanaweza hesabiwa ni one, one au ni ngapi, mbili au ni nini. Why? Hii ilikuwa ni Africa Summit au ilikuwa ni maforeigner? Why unalika maforeigner kwa mkutano ma Afrika? Hata ukiendelea kwa parliament ya inaitanga EU, African Union, parliament yao ambao wanakuanga Addis Ababa, unapata wazungu wamejaa. Ni nini wanafanya huko wazungu? Afrika ni siku gani tutafanya vitu zetu kwa Afrika bila kulika hao wazungu? Hao ndio wanaturamba, hao ndio wanatufinya, hao ndio wanatunyonga, hao ndio wanatumadharau, hao ndio wanatutukana, hao ndio wanatuibia, Hao ndio wanatuita monkey, na bado tunafuatafuatana nao. So tufuate vitu zetu kiafrika. Why John Kerry anafanya nini hapa? Why Ban Ki anafanya nini hapa? Why Lane anafanya nini hapa? Hawa wazungu wote wanafanya nini hapa kwa Africa Summit? Si ni Afrika? Ile wakati wanakuanga na G4 yao, G7 yao, wakati wanakuanga na Europe meeting, Europe Committee, Europe what? Afrika nakuanga huko. Siku vitu zao wanafanya ki-Europe, ki-Europe. Kuna vitu zao wanafanya G7 nini nini. Kwani kuna Afrika wanaingia hivyo? Afrika wacheni ujinga, wacheni ukumbafu.